Kila mtu anajua kinachoendelea kwa majirani zetu nchi ya Kongo. Vita inayoendelea kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23, wenyewe wanawaita M23, eneo la Kivu Kusini, na kusababisha vifo kwa maelfu ya raia na wengine kuwa wakimbizi. Nchi mbalimbali zimejaribu kupatanisha mzozo huo bila ya mafanikio, na mtandaoni watu wamekuwa wakiwaombea ili waweze kumaliza vita hiyo. Kuna kampeni iliyoanzishwa Pray for Congo. Tazama mtoto huyu wa Kongo akiiombea nchi yake kwa hisia kali sana na huzuni kubwa sana.
Mungu wangu, sasa mji wa Goma utevushe na vita. Mungu, hakuna wanakushindaka Baba, wewe mweza yote, unaweza kila kitu. Mungu, nasaza nchi yetu ya Kongo, hii vita, hii mauaji ishe tangu leo. Unaloomba Mungu wangu, nasikiaka watoto wadogo, nasikie mia na yeni na kusi Baba, angalia watu wanakufa, angalia watoto wanakufa. Mungu, fanya hata kitu kidogo juu ya nchi yetu Kongo. Amen.
Amen. Leo nitakuelezea kwa lugha rahisi ambayo itakufanya uelewe chanzo cha waasi wa M23 na wanahitaji nini, pia kwa nini Rwanda anahusika kuwasaidia waasi wa M23. Baki na mimi mwanzo mwisho na usisahau kusubscribe. Wale ambao wanasema hawanioni YouTube, andika Ino Makule, jina hilo ambalo unaliona hapo kwenye akaunti hii. Karne ya 18 wakoloni walipokuja kuigawa Afrika, waligawa kwa kuweka mipaka yao bila ya kuzingatia mipaka iliyokuwepo hapo mwanzo. Wao waligawa kutokana na walivyoona wao. Hapa Wahutu wakagawanyika Rwanda na Burundi, na Watusi wakahamishiwa Rwanda, Burundi na Kongo, eneo la Kivu ya Kusini. Hapa utaona Watusi walitenganishwa kwenye nchi tatu tofauti na Kongo walikuwa wachache. Yaani kilichotokea ni sawa na walivyotenganishwa Wamasai wa Kenya na Watanganyika, na wote wanaongea lugha moja. Ni hivyo hivyo pia kwa Watusi, wote wanaongea lugha moja nchi zote tatu. Huko Kongo Watusi walitengwa, kwani idadi yao ilikuwa ni 9% tu ya wananchi wote wa Kivu, ambao wenyeji wa Kivu ni makabila ya Wabende, Wanyindu na Wavira. Rwanda ndio ilikuwa na Watusi wengi. Watusi wa Rwanda na wa Burundi waliendelea kujiita Watusi, ila Watusi wa Kivu ambao wako Kongo, kutokana na kukataliwa na kutengwa na wenyeji, waliamua kujiita Banyamulenge. Mulenge ni milimani ambako ndiko wanakotoka. So Banyamulenge maana yake ni watu wa milimani. Kutokana na ubaguzi wa watu wa Kivu, Watusi walizoeana na Watusi wa Rwanda kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Mwaka 1959 mfalme wa mwisho wa Rwanda Mutara wa tatu aliuliwa kwa kuwekewa sumu. Hapa ikaanza vita nchini Rwanda. Wahutu walianza kuwashambulia Watusi waliokuwa wachache. Kuona hivyo, Watusi wakaona isiwe shida, wakakimbilia kwa Watusi wenzao ambao wanajiita Banyamulenge huko Kivu ndani ya nchi ya Kongo. Hapa sasa idadi ya Banyamulenge ikazidi kuongezeka taratibu. Kumbuka walikuwa 6% tu ya watu wote wa Kivu. Kwa kuwa wengi walikuwa Rwanda, hivyo kukimbilia Kongo ni kuongeza idadi ya Banyamulenge. Mwaka 1962 nchi ya Rwanda inapata uhuru na rais wa kwanza kutawala aliitwa Gregoire Kayibanda. Huyo hapo unayemuona. Huyu jamaa alikuwa Muhutu, hivyo akaendeleza chuki kwa Watusi. Kama kawa, Watusi wakakimbilia zao Kongo kwa ndugu zao. Wahutu wakaona anazingua tu jamaa. 1973 akapinduliwa na Jenerali Juvenal Habyarimana. Huyo hapo unayemuona. Na yeye akaonyesha kuwa ndio kauzu kuliko wote waliopita na hacheki na Watusi. Aliamua kuwatesa. Kuna ambao walifukuzwa jeshi na wote waliokuwa wanafanya kazi kwenye ofisi yoyote ya serikali aliwafukuza, na hakuna Mtusi aliyeruhusiwa kushiriki kwenye shughuli yoyote ya kisiasa, na wengine aliwafunga jela na kuwaua kwa kipindi chake chote cha miaka 20 aliyokaa madarakani. Watusi wengi zaidi wakaendelea kukimbilia Kivu kwa ndugu zao. Nakumbuka na wao wakifika Kivu hawajitambulishi kama waliokimbia Rwanda, bali wanajiita Banyamulenge. Hivyo idadi ya Watusi waliopo Kongo, mji wa Kivu, inazidi kuongezeka. Kumbuka kuna wanajeshi walifukuzwa, hivyo hawakuridhika kukimbilia Kongo au kuishi maisha ya kujificha, kwani wanaamini wao ni Watusi wa Rwanda.
Kipindi hicho rais wa sasa wa Rwanda Bwana Paul Kagame yupo Uganda kama mwanajeshi wa Rwanda waliokuwa wakisaidia jeshi la mzee baba Museveni wa Uganda. Uganda ilishinda vita hiyo ya msituni na Paul Kagame akaelekea zake Marekani ili kujiendeleza kimasomo. So alilazimika kurudi baada ya mwanzilishi wa kikundi cha waasi kilichoitwa Rwanda Patriotic Front RPF Jenerali Fred Rwigema alifariki vitani wakiwa wanapambana na wanajeshi wa Rwanda. Kwa kuwa wao walikuwa Watusi, hivyo walipambana ili wamtoe madarakani Habyarimana ambaye amewatesa na kuwafanya kuwa wakimbizi kwa muda mrefu sana. Paul Kagame alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1957 akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto sita. Waliishi kijiji cha Urundi ambako kwa sasa ni jimbo la kusini mwa Rwanda na kabila lake ni Mtusi. Hivyo baada ya kifo cha aliyekuwa mwanzilishi wa RPF, Kagame rasmi akawa kiongozi wa kikundi hicho cha waasi cha RPF akisaidiwa na Alex Kanyarengwe. Baada ya kuanza kuongoza, akamcheki mzee wake Mzee Museveni kwa kuwa alishamsaidia kwenye ile vita ya msituni. Mzee baba Museveni akaona sio swala, akamsaidia, akampa silaha, fedha, chakula na kuwapa eneo la kuweka kambi ili kupata mafunzo zaidi. Kambi waliweka eneo la Kabale Uganda, na Kongo waliweka eneo lao la Kivu, Goma na Uvira. Zote zilikuwa ngome zao. 1994 ndege aliyokuwa akapanda Habyarimana alikuwa anatoka nchini Bongo Tanzaniano, na kwenye ndege alikuwa na rais wa Burundi Ntaryamira, bila kujua wauni wa RPF wakiongozwa na mchizi Kagame wameshawaweka kwenye target yao, na wakaingia wakakutana na bomu lililorushwa kwa kutumia RPG, na Kagame na wauni wake wakafanikiwa kuidungua ndege hiyo na kusababisha vifo Habyarimana na wote waliokuwa kwenye ndege hiyo. Kwa leo naomba tuishie hapa, tutaendelea sehemu ya pili. Kaa karibu nami, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili niweze kupata maoni yako. Thank you.